Inasema, hapana aliyefanana na Mungu, e Yeshuruni.
Bwana Yesu asifiwe. Leo hii Mungu ametutakasa, Mungu anatufungua. Bwana Yesu asifiwe. Katika msamaha Mungu anaingilia kati. Biblia inasema ndani ya Mark 11:25 ya kwamba usiposamehe na Mungu naye ataweza kukusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kuna vile tunaambiwa ndani ya Kumbukumbu la Torati 33 mstari wake ni wa 26. Bwana Yesu asifiwe. Hapana Mungu kama wewe, e Yeshuruni. Bwana Yesu asifiwe. Vile leo umetakaswa, haleluya. Kuna vile Mungu amekuweka, amekutoa ndani ya uchafu. Ilionekana na nabii ya kwamba kuna maji chafu ilikuwa inatoka kwa madhabahu ikienda nje. Mungu amekutoa ndani ya uchafu akakuweka ndani ya usafi. Bwana Yesu asifiwe. Ili jina Yeshuruni ni jina la Mungu, lakini ni jina linamaanisha utakatifu. Labda umeisikia mahali kuna watu wanajiita Yeshuruni kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni jina linalomaanisha utakatifu. Kama kuna watu wametakaswa kama sisi hivi leo tunatakaswa na Mungu, tunaitanishwa na hilo jina Yeshuruni. Bwana Yesu asifiwe. Ama Mungu mwenyewe ni Yeshuruni. Bwana Yesu asifiwe. Hapana Mungu kama wewe, e Yeshuruni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa watakatifu anatembea ndani ya utakatifu, na ndio kwa sababu unaona msamaha inatembea, kwa sababu Mungu hataki kuona watu wake kukiwa kuna kitu inawazuia kupokea mlango fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona siku ya leo ilikuwa inachimbuliwa kwa undani sana, ili msamaha iweze kutembea, ubaki ukiwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu wa Yeshuruni kuna kitu ambayo anataka aweze kukamilisha ndani yako. Kuna ile ambayo imekuwa ikinenwa tangia Januari. Kuna ujumbe ambao Mungu amezungumza kwa ajili yako, anataka aweze kutimiza. Ndio kwa sababu unaona kwa undani sana ameingia ili aweze kukuondolea hii jambo ambayo imekuwa ni kizuizi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ikawa umekuwa ukibeba mtu lakini haujajua kwamba kitu hii ndio imekuwa ikikufungia baraka ama imekuwa ikifunga anga yako. Kuna vile wewe ni mbarikiwa sana wa Mungu, lakini kwa sababu ya chuki ama kwa sababu ya kubeba mwenzako, kitu hiyo imefanya ya kwamba hauwezi ukakamilika ndani ya baraka ambazo Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Kitu hii inafanya unakosa kukamilika ndani ya hii agano ya Yeshuruni, inafanya unakosa kukamilika ndani ya utakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi Mungu mtakatifu anaposhuka katika anga yako ili aweze kukupatia vilivyo vya utakatifu, inakuwa kwamba unakosa kuvipokea kwa sababu kuna vitu moja mbili tatu ambazo zinakuzuia kukamilika katika hii mlango. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo neno inasema hapana Mungu kama wewe, e Yeshuruni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwa ndani ya utakatifu anatembea kwako, anatembea ndani ya nyumba yenyu, anatembea ndani ya familia yenyu kwa ajili ya kufungua, kwa ajili ya kubomoa. Kuna mahali tumeambiwa kuna mchanga inapinduliwa ndani ya kwenyu, zile maovu zilikuwa zimefichwa katika mchanga ya kwenyu vinafufuliwa vikiwekwa juu. Bwana Yesu asifiwe. Uganga yote inafufuliwa ikiwekwa juu. Kwa hivyo ndani ya hii masaa ya saa 9 kuna vitu zinamalizia kuchomeka katika jina la Yesu Kristo. Kuna uchawi inamalizia kuchomeka katika jina la Yesu Kristo. Kuna uganga inamalizia kuchemuka katika jina la Yesu Kristo. Kuna nyororo zinakatika katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu umeshatakaswa, umeingizwa ndani ya agano la utakatifu, unatembea ukiwa ndani ya Yeshuruni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nabii aliona mawingu. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna nabii aliona mawingu. Bwana Yesu asifiwe. Na Jehova akiwa ndani ya hiyo agano anatembea na mawingu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee hapo pengine.
Ajaye amepanda juu ya mbingu ili akusaidie,
Anakuja akiwa amepanda juu ya mbingu ili aweze kukusaidia. Leo hii kuna vile Mungu anakusaidia. Leo hii kuna jambo ambalo Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii kuna mlango inaenda kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Mlango ambayo haijawahi funguka, ama mlango ambayo imekuwa ni ngumu kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii kuna kitu inaenda kuondoka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mabadiliko inaenda kufanyika ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii unabadilishiwa jina, unaitanishwa na agano hii ya Yeshuruni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umetakaswa, Mungu amekutakasa na umekuwa msafi. Bwana Yesu asifiwe. Unaitika Yeshuruni. Haleluya. Haya, tupate ingine.
na juu ya mawingu katika utukufu wake,
Ehe. Juu ya mawingu katika utukufu yake amekuja ili aweze kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Aweze kukuokoa. Aweze. Kuna vile tuliambiwa kuna hiyo ya kureverse. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu zimerivasiwa mahali jina yako ilichukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni niwaambie waganga huku nje wanachukua majina yenyu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakitembea tu nayo kiroho mara moja unaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine kuna watu wanakujanga hapa, unasikia, "Bishop, hebu nichunguzie line ya sister yangu." Bwana Yesu asifiwe. Sister yako, ehe. Sister yako anaitwa nani? Wakati unataja jina zake zote, laini yake inashuka mara moja. Shoo. Bwana Yesu asifiwe. Na je, huko kwa waganga, si kuna watu wamepeleka huko majina zenyu? Mtu amepeleka, kama hajapeleka picha, amepeleka majina. Kama si majina, lazima kukuwe na kakitu. Lazima shetani akuwe na kakitu kako ndio aweze kukupiga vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Labda kanywele ama mchanga mahali ulikanyaga, hata mchanga ya kwenyu ni rahisi sana kutumika kwa ajili ya kukupiga wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mganga akikutafuta njia zote ashindwe, mchanga ya kwenyu mahali ulizaliwa akichukua tu hivi na taje jina yako mara moja, wewe umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo kulikuwa na kureverse. Kuna vitu zimekuwa zikirivasiwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye alikusukumia ukae, wewe ndio wa kuhangaika. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio wa kuomba, wewe ndio wa kuvaa manguo za second hand. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye alikusukumia wewe ndio wa kuvaa manguo cheap. Bwana Yesu asifiwe. Tumereverse katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Utasimama kwa duka yenye inauza nguo more than 1000 na uweze kuinunua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio tu kwa mtumba ya 50 mbao. 50 mbao. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema 50 mbao riswa. Sema tena riswa. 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 Vile nimefunga macho nimeona helikopta na jambo ya kushangaza naona Collins ndani akiwa amevaa shama. Wakati nasema riswa, nimeona helikopta inazunguka hapa, mlango iko wazi, Collins ako ndani amevaa shama. Sema tena riswa. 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 Haleluya. Wewe si wa kuteseka. Wewe si wa kuhangaika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna Na mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Wakubwa watakujua. Anasema ni Yeshuruni amekuja katika mawingu. Maroho zote za angani leo zimekamatwa. Wale wachawi wa angani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wachawi wa angani wanakamata hivi anga yako. Kama ulikuwa upatane na mamilionea, hautapatana nao. Kama ulikuwa uandikwe kazi kwa makampuni kubwa kubwa, hauwezi ukaandikwa. Kwa sababu gani? Tayari anga yako imeshafanya nini? Imekamatwa. Ni Yeshuruni anayekuja katika mawingu, akiwa ndani ya mawingu, akiangamiza hizi maroho za angani. Maroho zenye nguvu za angani zinachomeka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tupate hiyo ingine.
Mungu wa milele ndiye makazi yako, na mikono ya milele i chini yako.
Ehe. Ehe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa milele ndio atakuwa makazi yako. Kuishi kwako utaishi kwa ajili ya Mungu wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Mikono yake utasimama kwa mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utatembea juu ya mikono yake. Ndio unaona tuliambiwa tumevalishwa white kwa miguu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika mikono ya Mungu. Sema nimesimama juu ya mikono ya Mungu. Alafu uniambie kama umesimama juu ya mikono ya Mungu, kama mchawi atakufikia. Hawezi. Hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ingine inasemaje?
Na mbele yako amemsukumia mbali adui.
Amemsukumia mbali adui. Kuna nabii alisema adui zote wamerudishwa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amemsukumia mbali adui. Adui yako amerudishwa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tupate hiyo ingine.
Akasema angamiza.
Ehe. Akasema angamiza. Kwa hivyo si wanarudishwa nyuma tu, wanarudishwa nyuma na waangamizwe. Mungu wa Yeshuruni. Siku ya Friday tulikuwa na ujumbe ya kwamba macho ya Mungu yamekuona na sikio la Mungu limesikia maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na leo ni Mungu wa Yeshuruni akiwa katika mawingu, akishuka na mawingu. Bwana Yesu asifiwe. Amekuja ili aweze kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hizo ujumbe mbili, kuna vile Mungu anazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ingine semaje?
Na Israeli anakaa salama.
Israeli atakaa salama. Wewe utakaa salama. Bwana Yesu asifiwe. Utakaa salama. Hautaamuka asubuhi uanze kuhangaika, nitatoa wapi sukari, nitatoa wapi kamandazi nikunywe nako chai. Hautahangaika. Bwana Yesu asifiwe. Ehe.
Chemchemi ya Yakobo peke yake,
Ehe.
katika nchi ya ngano na divai.
Bwana Yesu asifiwe. Chemichemi ya Yakobo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunaingia tena na mlango ya Yakobo. Kuna mahali tunaingia na mlango ya Yakobo. Si mnajua historia ya Yakobo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si mnajua vile alipata baraka? Hakika Mungu anaenda kukuunganisha na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudia hapo David, pa chemchemi ya Yakobo.
Chemchemi ya Yakobo peke yake, katika nchi ya ngano na divai.
Ehe. Katika nchi ya ngano na divai, chakula hautakosa. Ndio unaona? Hey, unajua tunatembeanga kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Friday tulikuwa na mlango gani? Na mkuwe mnaandika hizi verses. Angalia pia Sunday tuliingia na ujumbe gani? Friday tumeingia na ujumbe gani? Na Mungu alianza kuandaa hii ujumbe wakati alisema mali ya nzige inarudishwa. Wakati ya ujumbe ya mali iliyoliwa na nzige inarudishwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapo ndio alianza kuandaa hii ujumbe. Haleluya. Angalia Friday tulikuwa na ujumbe gani? Leo pia tuko na ujumbe gani? Alafu ukuje upate Siku ya Wednesday tutakuwa wote hapa tukikula kwa chakula ambayo imepikwa kwa sufuria moja. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo chakula itakuwa ni agano inakamilika ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio unaona inasema katika nchi ya ngano na divai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nchi ya ngano na divai. Bwana Yesu asifiwe. Divai ni kitu ingine mzuri sana wakati unaiona kwa maono. Bwana Yesu asifiwe. Ni mzuri hata kuliko hizi soda tunakunywa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, inasema aje? Naam, mbingu zake za dondoza umande. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kufanya nini? Kukaukiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tupate hiyo ingine.
Uheri Israeli, ni nani aliye kama wewe, taifa lililookolewa na Bwana?
Ehe, Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni taifa, leo hii unaitika taifa lililookolewa na Mungu. Unaenda kuondolewa mauti ya kila aina, sio mauti tu ya kuingia kwa sanduku. Bwana Yesu asifiwe. Mauti ya kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Mauti ya kila aina unaenda kuondolewa katika jina la Yesu. Amen. Inasemaje? Rudia Dafi. Uheri
Uheri Israeli, ni nani aliye kama wewe, taifa lililookolewa na Bwana?
Taifa lililookolewa na Bwana. Leo umeokolewa na Mungu. Amen. Aya, hiyo ingine.
Ndiye ngao ya msaada wako na upanga wa utukufu wako, na adui zako watajiitisha chini yako, nawe utapakanyaga mahali pao pa juu.
Ehe. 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 Bwana Yesu asifiwe. Ndiye ngao ya msaada wako na upanga wa utukufu wako. Bwana Yesu asifiwe. Haya, na adui zako watajiitisha chini yako wote. Adui zako wote watarudi nyuma ama chini ya miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo pia kuna vile tumetembea na agano ya Jehova Melkizedeki ikiwa ndani ya Zaburi 110. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa inasema neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume mpaka nifanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna vile adui zako wanarudishwa nyuma na wengine wanawekwa chini ya miguu. Sasa ni gani mzuri? Wa chini ya miguu ama wa nyuma? Wa chini ya miguu. Oh, wote wako wazuri. Alafu ingine nasema nawe utapakanyanga mahali pao pa juu. Wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu anafanya katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo hiyo ndio ujumbe yenye tuko nayo ndani ya siku ya leo. Tayari Mungu ameshakutakasa. Amen. Tusimame katika jina la Yesu Kristo.